Hiyo hali tatu tulishasema hali Mungu anazungumzia.
Ezo ngeri ssatu ze twayogeddeko engeri Katonda gy'ayogeramu naffe.
Hali Mungu anafikisha sauti yake kwa watoto wake.
Katonda engeri gy'atuusaamu eddoboozi ku bantu be.
Na ndiyo kwa maana unakuta ndani ya kitabu Ayubu,
Bw'osanga munda mu kitabo kya Yobu,
Elihu iko namwambia Ayubu,
Erihu yali agamba Ayobu,
Mungu anazungumza
Katonda ayogera naawe
kwa hali moja na kwa hali ingine,
mu ngeri emu n'endala,
ila watu hawiko makini kwa kusikia yale Mungu anazungumza.
naye abantu balina magezi kuwulira engeri gy'ayogeramu nabo.
Kwani kila mtu, ndugu mpendwa, wakati tunakusanyika, kila mtu, ndugu mpendwa, wakati anaingia mu maombi, kila mtu, ndugu mpendwa, wakati anatafuta Mungu, nia yake ni nini?
Buli omu omwagalwa, we tuba nga tukuŋŋaanye wamu, buli omu omwagalwa ng'ayingidde mu kusaba, buli omu ng'ayingidde bw'anoonya Katonda, ekigendererwa kye kye kiriwa?
Nia yake ni kusema Mungu azungumuze naye.
Ekigendererwa kye Katonda ayogereko naye,
Nia yake ni kusema Mungu aseme kitu moja.
Katonda ayogereko ekintu kimu.
Na hapo tunakuta Ayubu wakati alikuwa ndani ya shida,
Ayubu bwe yamusanga ali mu buzibu,
alikuwa anasema mbele ya Mungu, alikuwa anatafuta uso wa Mungu, alikuwa anazungumza na Mungu ili Mungu amzungumzie.
nga ayagala ayogereko mu maaso ga Katonda, ng'anoonya obuyinza bwa Katonda, ng'ayogera ne Katonda, Katonda ayogere naye.
Na Elihu kijana aliyokuwa pembeni yake
Eri omuvubuka yali ali kumpi naye,
akaona kama Ayubu haiko makini kwa kusikia yale Mungu anasema.
n'alaba nga Yobu talina magezi kuwulira kiri Katonda ky'ayogera naye,
Kwani kama haujue namna Mungu anazungumza na taifa lake, iko nguvu uweze kusikia sauti yake.
nga naawe oyinza okuba nga tomanyi Katonda gy'ayogeramu n'abantu be. Olime nti owulira eddoboozi lya Katonda,
Iko nguvu uweze kusikia gisi anasema.
olime nti okuwulira engeri gy'ayogeramu.
Lakini ukijua hali Mungu anatumikisha
Bw'otegeera engeri Katonda gy'akolamu
kwa kutoa sauti yake kwa wanayekuwa wake, utaielewa kwa rahisi.
okuggyayo eddoboozi lye kw'abo ababe, ojja kitegeera nga kyangu.
Haleluya.
Amen.
Na tulisema kupitia neno la Mungu,
Okuyita mu kigambo kya Katonda, Katonda ayogera.
Mungu anasema. Kupitia ndoto Mungu anasema.
Okuyita mu birooto Katonda ayogera.
Na tulisema hali ya neno, tulifundisha wingi kwa hali ya neno,
Twayogera ku ngeri ey'ekigambo,
tulifundisha tena kwa hali ya ndoto.
ne twogera ku ngeri y'ebirooto.
Sema ndoto ina hali tatu kwenye hatuwezi kurudia tena.
Ebirooto birina engeri ssatu gy'asobola kuddamu ate.
Na tuko ku pointi ya tatu, tuko nazungumzia kuhusu gisi Mungu anazungumzia kwa unabii.
Tuli ku pointi yokusatu, engeri Katonda gy'ayogeramu mu bunnabbi.
Na unabii tulisema nini vendredi?
Obunnabbi twayogera ki ku Lwokutaano?
Unabii. Unabii ni nini?
Obunnabbi kye ki?
Unabii katika Biblia ni ujumbe toka kwa Mungu
Obunnabbi okuyita mu Bayibuli kwe kigambo ekivudde wa Katonda
inayokuja kwa mtu,
ekijja ow'omuntu,
inayokuja kwa mtu wa unabii ni ujumbe toka kwa Mungu inayokuja kwa mtu kwa njia ya nabii.
kye kigambo ekiva omuntu ekijja nga kiyise mu kkubo erya nabbi.
Haleluya.
Amen.
Ni ujumbe, ni message, ni neno, ni masemo ya Mungu.
Kye kigambo okwogera okwa Katonda
Me inakuja na mtu anaitwa nabii.
ekijja n'omuntu ayitibwa nabbi.
Ni kusema kuna unabii na kuna nabii.
Twagamba obunabbi wabeerawo nabbi.
Wakati tunasikia unabii leo kuna nabii mwenye ametosha hiyo unabii.
Bwe tuwulira nabbi ekitegeeza nti waliwo nabbi yagireese.
Na nabii ni ule
Nabbi oyo
alileta ujumbe wa Mungu.
Nabbi yoyo aleese ekigambo kya Katonda.
Nabii ni yule aliweza leta ujumbe wa Mungu,
Nabbi yoyo asobola okuleeta ekigambo kya Katonda
wala neno la Mungu.
oba okubikkulirwa kwa Katonda.
Na tulisema katika Kigreki wanaita unabii profetias, profetia,
Twagamba nti mu Kigiriiki kye bayita nabbi
profeteia.
kye bayita prophetic,
Hiyo ndio wanaita mkigiriki.
bwe batyo bakiyita mu Lugiriiki ekiyitibwa nabbi,
Kitu inaitwa unabii ni kusema Mungu asema.
kwe kugamba nti Katonda ayogedde.
Haleluya.
Amen.
Profetia, profeteia, Propheteia.
Prophetic.
Haleluya. Ile ni Kigreki, malugha zingine ziko nguvu hapa kuzisema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema Mungu asema.
Katonda ayogedde.
Asema Bwana.
Ayogedde Mukama.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema prophecy
Obunabbi
haiko asema mwanadamu.
si kwogera kwa mwana wa muntu.
Tukuuliza unabii mkigreko utatuambia kweli? Propheteia. Inasema asema Bwana. Haleluya.
Amen.
Sio asema mwanadamu.
Si kugamba nti mwana wa muntu yayogedde.
Asema Bwana.
Ayogedde Katonda.
Na yale yanayokuwa ya Mungu,
Ekyo ekya Katonda.
yale yanayokuwa Mungu ni sauti ya Mungu, haiko ya mwanadamu.
Ekyo ekya Katonda kibeera ddoboozi lya Katonda, si lya mwana wa muntu.
Na tulisema kwamba kama vile unabii ni sauti ya Mungu, nabii akikuletea unabii, akikuletea sauti ya Mungu, anamaliza kazi yake.
Mwe tugamba bwe tuti ng'obunabbi ddoboozi lya Katonda. Nabbi bw'akuleetera obunabbi, bw'akuleetera eddoboozi lya Katonda, aba amaze omulimu gwe.
Uamini, usipoamini, ufanye yale Mungu anasema au yafanye, haimuone tena nabii.
Okkirize, tokkiriza, okola ekyo Katonda ky'ayogedde, tokikoze, ekyo tekimukwatako.
Haleluya.
Amen.
Yeye anamaliza kazi yake.
Ye amaze omulimu gwe.
Na tusema unabii iko sawa vile mzigo.
Twagamba obunabbi bubanga mugugu.
Kama nabii hayashusha hiyo mzigo,
Nabbi aba tannaba kussa mugugu ogwo,
hayajisikie iko huru.
tagenda kwewulira nti ali free.
Mungu akipatia nabii ujumbe wa mtu,
Nabbi Katonda wa nabbi ekigambo ky'omuntu bw'aba tannaba amutuukiza ddoboozi eryo,
kama hayafikisha hiyo unabii, huyo nabii hayajisikie iko huru, anajisikia iko na mzigo fulani.
oyo nabbi tagenda kwewulira ng'ali free. Ajja kwewulira nti alina kye yeetisse.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana tulisema nabii hawezi sema kama huyu mtu sitampelekeaka tena unabii,
Ky'obola twagamba nabbi tasobola kugamba nti oyo omuntu sigenda amutwalira bunabbi n'ate,
huyu mtu sitamtabiriaka tena, juu huyu mtu hasiki yake.
sigenda muvunulira ate oyo, kubanga ono omuntu tawulira.
Nabii hawezi sema vile, juu mtu iko kiburi, sitamtabiriaka tena.
Nabbi tasobola kwogera bw'atyo. Oyo omuntu wa fujjo, sigenda kuddayo muvunulira.
Ukiona nabii anasema vile, ni kusema unabii yenye anakuleteaka haitokake kwa Mungu, inakwaka ni unabii toka kwake.
Bw'olaba nabbi ayogedde bw'atyo, ekitegeeza obunabbi bw'akuleetera tebuva wa Katonda, buba bunabbi buvudde mu ye.
Haleluya.
Amen.
Tu kama ni ya Mungu, ni mzigo Mungu anatia ndani mwake na lazima aipeleke.
Weba bwa Katonda, mugugu gw'atadde munda mu ye, alime nti ogutwala.
Nabii hawezi kuwa na shida na mtu mwenye alipelekea unabii.
Nabbi tasobola kubeera na buzibu n'omuntu gw'atwalidde obunabbi.
Hawezi kuwa na conflict na mtu mwenye alipelekea unabii,
Tasobola kubaawo ne confusion y'oyo gw'atwalidde obunabbi, kubanga obunabbi si bubwe.
kwani unabii siyo yake. Niamini nisipoamini, uamini usipoamini, habimuone.
Obunabbi bw'oba okkiriza, oba okkiriza oba tokkiriza, tebimukwatako,
Ile nabakia weye na Mungu, na yeye anamaliza kazi yake.
bisigala gwe ne Katonda wo gwabuleetedde. Ye amaliriza omulimu gwe.
Nabii kwa hiyo hali hawezi chukia mtu.
Nabbi kweyo engeri tasobola kubanga awala n'omuntu.
Haleluya. Ila kama anakupenda anaweza kukazia, ndugu, sikia Mungu anasema, anaweza kuinsiste, na kama Mungu anamwambia insiste, anaweza insiste.
Amen. Wabanga mubadde mukwano gunyo asobola okugamba wuliriza no Katonda kyakugambye.
Ndio kwa maana unakuta watu ndio wanachukia kwa nabii.
Olaba abantu batandise owalana bannabbi.
Watu wanatafutia kwa nabii problem.
Abantu baleetera bannabbi ebizibu.
Me nabii wa Mungu wa kweli hakuwa na problem na mtu.
Nabbi wa Katonda aba tabeerawo yanawalana omuntu.
Juu yeye iko naleta ile Mungu alimwambia.
Aleeta ekyo Katonda kyamuwadde.
Wakati wao waamini ama moyo mgumu
Oba okkiriza oba olina omutima mugumu,
njo unamchukia.
awo ate n'otandika okumuwalana.
Me iko analeta kitu cha kukusaidia.
Nabbi aleeta ekintu eky'okukuyamba.
Nabii ama unabii toka kwa Mungu, nabii haezi ambia mtu kusudi nikutabirie, leta kwanza $10.
Nabbi oba obunabbi obuvudde wa Katonda, nabbi tasobola agamba omuntu, bw'oba oyagala nkubuulire, leeta $10, leeta 370,000.
Nini natatabiria mtu fulani,
Njagala kubuulira omuntu omu,
ule mtu kwanza lete $100.
asooka nti ano 35,000.
Haleluya.
Amen.
Leo kitu inaua kanisa,
Kyekyo ekintu ekiise ekkanisa,
kuna kitu inaita unabii.
ekyo kye bayita obunabbi.
Haleluya.
Amen.
Nabii hawezi sema ile jambo tu kama hauna ile $100, ni kusema hata kutabiria.
Nabbi tasobola kwogera kintu ekyo. Osooka ompe 35,000 ndyoke nkubuulire Katonda ky'agamba.
Haleluya.
Amen.
Na kama atabirie, ni kusema ile ujumbe haiko Mungu alimpatia.
Bw'aba takubuulidde, ekitegeeza Katonda si ye yamuwadde akuleetera obubaka obwo.
O leo niko na batabiria, Me kusudi nitabirie, kila mtu alete $20 $20.
Abaleero abavuunula olw'ensonga akubuulire, asooka kusaba mitwalo musanvu musanvu.
Ila iko unabii.
Obwo si bunnabbi obuvudde wa Katonda.
Haleluya.
Amen.
Ile ni yake.
Ebyo birowoozo bye.
Ile ni mawazo yake.
Ebyo birowoozo bye.
Maana tusema unabii haiwezi kuwa mawazo ya mtu.
Twagamba obunabbi tebusobola abeera birowoozo bya muntu.
Kuna manabii, kuna maunabii ingine ni mawazo ya mtu.
Waliwo obunabbi naye nga birowoozo bya muntu.
Niliona wanatabiria mama mmoja.
Waliwo yabulirako maama omu n'agamba, gwe maama,
Wanaambia huyo mama, bwana yako amekusha kukatala.
bbaawo yatandise okwawukana naawe, nga ngeri gyakwegaanyeemu
Na gisi wanako asha kukatala, solution na bakia ufanye uzishe nyumba yako.
olime nti okola engeri olabike nga okumyayo amaka go.
Sikia nabii.
Wulira nabbi ky'agamba.
Mwanamke wa ndoa naambia bwana yake asha mkatala, aujishe nyumba,
Omukyala wa mpeta naye bbaawe amugaanyi asobole okuzza ennyumba, okuzza ab'amaka, kubanga ayagala abeera.
aishi maisha yake yeye peke. Donc unabii unakia bomoa ndoa.
Ate obunabbi buze kwawukanyamu maka.
Unabii unaheshimu neno la Mungu.
Obunabbi buba buwa ekigambo kya Katonda ekitiibwa.
Na ndio kwa tulisema kuna hali
Twagamba kuli waliwo engeri
ndugu tukwe na ukia ndani ya mafundisho muwiki ni vizuri sana.
abooluganda tulime nti okujjangako munda mu wiiki ku kintu kya makulu nnyo.
Haleluya. Hakuna biona ile saa moja tu muwiki, saa mbili muwiki kuipatia Mungu haupoteze kitu.
Amen. Ssaawa 2 mu wiiki emozi wamu Katonda oba tobuzizzaayo kintu.
Tuna hali mbili ya unabii.
Tulina engeri bbiri ey'obunabbi.
Unabii wa kwanza
Obunabbi obusooka,
watoka unabii toka kwa nabii.
obunabbi obuvudde owa nabbi.
Unabii wa kwanza ni unabii natoka kwa nabii.
Obunabbi obusookerako bwe obuvudde owa nabbi.
Sema ujumbe ule nabii anapelekea mtu ama analetea mtu
Okwo okubikkulirwa nabbi kwatwalira omuntu okuvudde owa Katonda.
toka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukile ujumbe Mungu anapatia nabii
Okubikkulirwa okumu Katonda kwawadde nabbi n'aleetera omuntu.
analetea mtu. Ile ni unabii, yale ya unabii ya kwanza.
Bwe obunabbi obusookerwako
Donc inahusu mtu na nabii na Mungu.
biba bikwatagana omuntu ne nabbi ne Katonda.
Unabii wa pili ni unabii inayoitwa neno la Mungu.
Obunabbi obwokubiri bwe obunabbi ekyekigambo kya Katonda.
Neno la Mungu ni unabii.
Ekigambo kya Katonda bunabbi.
Wakati tuko tunahubiri, tunakuwa tunatamka yale Mungu anasema tutamke.
Bwe tuba tubuulira nga twogera ebyo Katonda by'atugambye twogere, bw'obiwulira
Na wakati unaisikia, yua ni ujumbe wa Mungu, ni ujumbe wa Mungu juu ya maisha yako.
okubikkulirwa kwa Katonda ku lw'obulamu bwo, oba okkiriza oba tokkiriza, olowoozezza, bikunyiza tebikunyiziza, okugoberera ebyo by'ayogedde,
Uyaamini, usiamini, ikukwaze, haikukwaze, ufanye vile nasema, haufanye, haione tena mhubiri.
oba obikola oba tobikola, tebikwatagana na mubuulizi,
Haione tena mhubiri. Na kuona we sasa na Mungu wako.
bikwatagana ggwe ne Katonda wo.
Jumuna ubiri, kuna bingine banasemaka hapa benye bakutarisha.
Waliwo ababuulizi
Kuna bingine banasemaka hapa benye habakutarisha.
ababuulira naye nga benyi tebannaba kwetegeka, tamanyi gye byabivudde,
Hajua kwa binatokea. Me anabisema juu ya buzuri yako.
naye ng'abyogera ku lw'obulungi bwo.
Mungu anaileta juu ya buzuri yako.
Katonda abireese ku lw'obulungi bwo.
Kuna ile unabii toka ndani ya neno la Mungu.
Waliwo obunabbi obuva mu kigambo kya Katonda,
Hata we mwenyewe kusoma neno la Mungu, Mungu anaweza kuzungumzia.
nga gwe kennyini osomye ekigambo kya Katonda, Katonda asobola okwogera naawe.
Uko unasoma maandiko, unasikia Mungu anasema jambo fulani juu ya maisha yako.
Osomye ekyawandiikibwa n'owulira nga Katonda alina ky'ayogedde ku bulamu bwo.
Ama unaweza kuwa uko unajiuliza swali, swali yenye haina jibu.
Osobola okuba weebuuza ebibuuzo, ebibuuzo bitalina ansa.
Me ukamata Biblia unafungula, mahali unafungula, mahali unasoma, na ndipo pale pale ile ulikuwa unajiuliza ndio hiyo banasema.
Bw'okwata Bayibuli n'ogibikkula, w'obikkudde, w'osomye, ng'awo wennyini nnyini w'obikkudde we wali ansa bye obadde weebuuza.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana mtoto wa Mungu wakati kuna swali nakosa jibu,
Bw'obanga olina ekibuuzo nga obuliddwa ansa,
jogelea maandiko.
beera kumpi n'ebyawandiikibwa.
Jogelea maandiko, maandiko itakupa jibu.
Beera ne kumpi n'ebyawandiikibwa, ebyawandiikibwa bigenda kuwa ansa.
Kama uko tu na Roho Mtakatifu, uko mtoto wa Mungu, maandiko itakupa jibu.
Bw'obeera kimu ne Mwoyo Mutukuvu, oli mwana wa Katonda, ebyawandiikibwa bigenda kuwa amagezi.
Jogelea maandiko.
So beera kumpi n'ebyawandiikibwa.
Kuna hiyo hali mbili ya unabii.
Waliwo engeri bbiri ey'obunnabbi.
Na tuna hali
Tulina engeri endala
mbili ya wanabii.
n'engeri bbiri ez'obunnabbi ey'abannabbi.
Haleluya.
Amen.
Tuna hali mbili ya unabii na hali mbili ya wanabii.
Tulina engeri bbiri ey'obunnabbi, tulina engeri bbiri ez'abannabbi.
Haleluya.
Amen.
Nabii kama Unabii kama vile ndani, unabii kama vile unabii toka ku Joel 2 verset 28.
Obunabbi okuva ku Yoweeri 2 olunyiriri lwa 28.
Penda watusomee pale.
Batusomereko awo.
Tuko mafundisho tunapenda kila mtu aweze kusikia.
Tuli mu kusomesa buli omu kyetaaga abeere ng'awulira.
Hali mbili ya wanabii.
Engeri bbiri ez'abannabbi. Yoweeri
Joel chapitre 2 verset
ensula ya 2 olunyiriri lwa 28.
Bagramu kombela watu amweshi mama. Mnafikiria mko mbele watu mnakuwa barba. Shimama frère. Hiyo ifo nyo mkwe mfano. Kabla kule bashimama nyinyi mshashimama. Haleluya. Joel chapitre 2
Yoweeri ensula ya 2
verset 28.
olunyiriri lwa 28.
Parole du Seigneur.
Amen.
Amen. Kisha pale
Ng'omaze awo
nitamwanga roho wangu katika mwili yote.
ngenda kufuka omwoyo wange ku bantu abalina omubiri bonna.
Kisha pale nitamwanga roho wangu katika mwili yote.
Ng'amaze agenda kuyiwa omwoyo we eri abantu bonna abalina omubiri.
Wabinti wenyu
Bawala bammwe ne batabani bammwe
na wa vijana wenyu watatabiri.
bajja kuba bavunula ebirooto.
Hiyo ni hali ya nabii wa kwanza.
Yeeyo engeri ya nabbi asooka.
Nabii wa kwanza ni nabii wa huduma.
Nabbi asooka
Hapana, nabii wa kwanza ni nabii wa karama. Asante mtumishi wa Mungu. Nabii wa kwanza ni nabii wa karama.
oyo nabbi alina ekirabo.
Karama.
Kirabo.
Kila mtoto wa Mungu,
Buli mwana wa Katonda
kila yule amekwisha amini Yesu Kristo
oyo buli yakkiriza Yesu
kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake,
nga ye Mukama w'obulokozi bwo, alina engeri y'ekyetaago n'ekirabo kiri ku ye.
ana haja ya karama, na karama iko juu yake. Ndio kwa maana Biblia inasema alama itakayowasindikiza,
Kyova Bayibuli egamba akabonero agenda okabagoberera,
mutawekewa wagonjwa mikono na wagonjwa watafanya nini?
mujja teeka ku balwadde, abalwadde bawone,
Watapona.
n'abalwadde bagenda kuwona nga mutaddeko emikono.
Karama ya uponyaji iko kwa kila mtoto wa Mungu.
Akabonero ak'okuwonya,
Karama ya unabii iko kwa kila mtoto wa Mungu.
akabonero ak'obunabbi kali ku mwana wa Katonda.
Ndio kwa maana ni kusema nabii wa kwanza, hali ya nabii wa kwanza ni nabii wa karama.
Kyova olaba tugamba nabbi asookerwako ye nabbi
Sisi wote kama vile watoto wa Mungu tuko wanabii.
oyo nabbi ow'akabonero. Nga bwe tuli abaana ba Katonda, ffenna tuli bannabbi.
Haleluya.
Amen.
Sisi wote tuko wanabii.
Ffenna tuli bannabbi.
Inawezekana kujidharau, inawezekana kusipopenda karama, inawezekana kusipopenda kumtafuta Mungu.
Kisoboka okwenyooma, kisobola okuba nga tolina, nga tosobola kunoonya Katonda, kireeta obunafu
Ndiyo inaleta udhaifu na kukosa hiyo ukarama ya unabii ndani ya maisha watoto wa Mungu.
n'okubulwa ekirabo eky'obunabbi munda mu baana ba Katonda.
Ndiyo inatuma leo watu wanakuwa kwenda kutafuta wanabii.
Kyekyo ekireetera olwaleero abantu nga bagenda bagenda noonya bannabbi.
Haleluya.
Amen.
Ule nabii unaenda tafuta na uko nabii sahi.
Nabbi gw'ogenda okunoonya naawe kennyini oli nabbi mu ssaawa eyo.
Ni probleme tu ya kujijua
Just kutegeera
na probleme tu ya kujidiscipline mbele ya Mungu wako.
nakunnyonnyolamu engeri mu maaso ga Katonda wo.
Haleluya.
Amen.
Ukijidiscipline tu,
Kasita weteekamu empisa,
ukijijua wewe ni nani, hautaenda tafuta wanabii.
weetegeera gwe gwani, togenda anoonya bannabbi.
Nabii anaweza kukuletea unabii na sana fika unamwambia Mungu alikuwa alishaniambia ile maneno.
Nabbi asobola okuleetera obunabbi nga bw'atuuka wano n'omugamba Katonda abadde angambye bino ebigambo.
Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa anakuwa na sauti ya pili wala ya tatu juu Mungu akukonfirme bienye alisha kwambia.
Asobola okuba nga aze n'ebigambo biri bisa, naye ajagala kutegeeza biri Katonda yabadde akugamba.
Je crois kuko mtu ndani ya Biblia mwenye baletea unabii.
Waliwo omuntu omu mu Bayibuli gwe baleetera obunabbi
Sasa unabii akasema Mungu alikuwa alishanionyesha hii maneno.
nti Katonda yabadde yandaze kino ekigambo.
Na ile wakati Mungu anakuonesha sasa unabii na kwa vile haitaleta shida wewe na ule nabii.
Katonda ng'amaze okulaga tebigenda ata buzibu gwe ne nabbi.
Utajikuta na wewe Mungu alikuwa alisha kuonesha.
Bisobola okuba nga naawe Katonda yabadde yabikulaze dda,
Mais ni kukosa kujitoa
naye kubulwa kwewaayo.
ndiye inatuma leo kanisa tunatafuta wanabii.
Ky'ova olaba nti tugenda ne tunoonya bannabbi.
Abrahamu wakati Mungu anamwambia aende atoe Isaki
Ibulayimu Katonda byamugamba agende awe Isaaka
katika kilima ya Morija, Abrahamu alienda.
ku lusozi olwa Molita, Ibulayimu yagenda.
Abrahamu akasema acha kwani tafute wanabii waniambie hii Mungu anasema ni nini? Hapana.
Ibulayimu teyanoonya bannabbi ate Katonda wano abadde angamba ki? Nedda.
Haleluya.
Amen.
Na wakati Isaki,
Mu kaseera Isaaka
wakati alikaribia kilima, Abrahamu anaona kilima Morija.
bwe yabeera okumpi n'olusozi, Ibulayimu n'abona olusozi lwa Molita.
Isaki akamuuliza, baba, naona kisu, naona kuni, naona moto, mwana kondoo iko wapi?
Isaaka n'amubuuza, taata, tulaba ekiso, tulaba enku, tulaba omuliro, omwana gw'endiga gwe tugenda okwokya guliwa?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu alijibu nini?
Ibulayimu yaddamu ki?
Abrahamu alijibia Isaki, Mungu mwenyewe atajitoa kama vile mwana kondoo.
Ibulayimu yaddamu Isaaka, Katonda kennyini agenda kwewaayo nga omwana gw'endiga.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu alidanganya? Hakudanganya.
Ibulayimu teyalimba.
Abrahamu alitabiri yale atakapokuja.
Ibulayimu yayogera biri ebigenda okujja.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo kwa maana mtoto wa Mungu, kuwa mtu wa maisha maombi, kuwa mtu wa kutafuta Mungu, kuwa mtu wa kuogopa Mungu, na ukuwe mtu wa kujitabiria maneno mazuri.
Ky'ova olaba omwana wa Katonda, beera mwana omuntu ow'okusaba, beera omuntu anoonya Katonda, beera omuntu atya Katonda, beera omuntu eyogerako ebigambo ebirungi.
Yale utatabiri juu ya maisha yako ni yale utaishi.
By'ogenda okwogera ku bulamu bwo bye by'ogenda okubeera,
Yale utatabiri juu ya jamaa yako ni yale jamaa yako itaishi.
by'onaagenda ku famire yo, famire yo byegenda okubeera,
Yale utatabiri, ndugu mpendwa, tabiri maneno mazuri juu ya maisha yako.
by'ogenda okwogera, weerangirireko ebigambo ebirungi ku lw'obulamu bwo. Amen.
Haleluya. Kutabiri. Kuna hali ya nabii mwingine.
Waliwo engeri ya nabbi omulala.
Haleluya.
Amen.
Ule tunamuita nabii mkubwa.
Tumuyita nabbi omukulu.
Unamo Biblia mko banabii bakubwa na banabii badogo.
Mu Bayibuli mulimu bannabbi abatono n'abannabbi abanene.
Ukisoma mkitabu ya manabii
Bw'osoma mu kitabo ky'abannabbi,
tuko na nabii bakubwa kama ni baine au baine au batano hivi. Isaïe, Jérémie, Daniel, nani mwingine?
Danieli,
Je crois Ezekiel. Biko banabii bakubwa. Na tunakuwa na banabii badogo. Banabii badogo ndio bamishi bote ni banabii badogo.
ffenna tuli bannabbi abatono.
Haleluya. Sasa tusome mu Efesie
Amen. Tusome mu Beefeso
chapitre 4. Tuone hali ya nabii wa pili.
ensuula ey'okuna lunyiriri lwa 11.
Verset 11.
Lunyiriri lwa 11.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alifanya wengine kuwa sawa.
Yakola abamu okubeera nga
Ile comme, ile sawa,
eyo gamba nti nga
uko sawa.
olinga,
Mais le vrai mwenye uko ni yeye Mungu mwenyewe.
naye kyennyini nnyini ye Katonda kennyini.
Haleluya.
Amen.
Hatuko ba pasteur, hatuko ba souverain pasteur.
Tetuli paasa baleera abasembayo.
Le vrai souverain sacrificateur ni Mungu.
Paasa asembayo ye Katonda.
Ndio kwa maana anasema j'ai fait les autres comme.
Mbakoze nga
Haleluya. Ni kusema yeye ndio anabakia na originalité ya ile yenye alifanya.
ye yasigaza original ku kiri ky'akoze.
Donc prophète wa kweli ni Mungu mwenyewe.
Polofeti owaddala, nabbi owaddala ye Katonda kennyini.
Il a fait les autres comme des prophètes.
Yabagamba mbakoze nga bannabbi,
Il a fait les autres comme des apôtres.
mbakoze nga baaposo.
Alléluia.
Amen.
Entre nous. Ukiwa na original utatafuta pirate. Haleluya. Ukiwa na, donc nous sommes comme. Ndio maana kama pasteur akukia kuangalia usisirike. Uko na ule vrai pasteur ni Mungu. Iko ndani ya maisha yako.
Wabanga paasa akutunuulidde tonyiiga, olina paasa asembayo ye Katonda.
Ndio kama hata pasteur anakuchukia usisirike.
Obanga paasa
Uko na ule mwenye ko vrai pasteur comme ni Mungu.
w'olaba nga paasa oba munyiizaganyiza, waliwo paasa asembayo ye Katonda.
Hautaenda tafuta nabii Ukijua kama uko na nabii Mungu anayekuwa juu ya wanabii wote.
Waliwo olina nabbi asemayo Katonda akulira bannabbi bonna.
Tuna hali ingine ya nabii ni bale benye Mungu alifanya kuwa.
Tulina engeri endala ey'obunabbi bale Katonda be yakolanga.
Hakumwange kamwangikwa, hakumwanga unabii ikamwangikwa kwa kila mtu, hapana.
Obunabbi tebwatuuka ku buli omu nedda.
Bale Mungu alibachagula.
Bali Katonda yabalondamu.
Haleluya.
Amen.
Kuwa banabii.
Okubeera bannabbi.
Ndio kwa maana mtoto wa Mungu
Ky'ova olaba omwana wa Katonda
ni banabii, tunabeta banabii ya huduma.
tubayita bannabbi ab'obuweereza.
Haleluya.
Amen.
Banabii ya huduma.
Bannabbi ab'obuweereza.
Na katikati ya bale banabii ba huduma,
Mu mbeera y'abannabbi ab'obuweereza,
haleluya,
amen,
Mungu alichagula.
Katonda yalondamu.
Tuna wakati anamwanga unabii binti yenyu
Bwe yayiwa bunnabbi ku bawala bammwe,
na wakaka wenyu wote watatabiri.
batabanyi bammwe bonna bajja navvuunula.
Me wakati anachagua
Naye bw'alondamu,
anaanza ona sasa qualité fulani, qualité fulani, qualité fulani, qualité fulani.
asobola olondamu n'agamba ono ali bw'ati, ono ali bw'ati, ono ali bw'ati.
Haleluya.
Amen.
Hakuimwanga tena bimwangie kila mtu.
Teyayiwa nti biyiike ku buli omu.
Ile ni kitu lazima, ndugu mpendwa.
Kintu kya makulu nnyo omwagalwa.
Ndio kwa maana utaona nabii
Ky'ova olaba ogenda alaba nabbi
ama huduma ya nabii ni mtu anakesha katika, ni kazi yake.
oba obuweereza bw'obunabbi, y'oyo omuntu nga ogwo gwe mulimu ogwo okuva eri Katonda.
Ni bale ndio Biblia inasema tubarendre double double honneur. Tubapatie heshima kubwa.
Agamba tubawe ekitiibwa kinene nnyo.
Haleluya.
Amen.
Humu kanisa kwa wanastahili heshima kubwa,
Kanisa esaanidde ogiwa ekitiibwa ekinene.
na kuko benye wanastahili tu heshima sawa tu vile heshima mtu anapaswa heshimia mtu mwingine. Haiko vile.
Waliwo omuntu nga amuwa ekitiibwa nga bw'owa ekitiibwa muntu munno.
Na ndio kwa unakuta Biblia inasema tubaweke à part.
Bayibuli egamba nti tubateeke aside.
Haleluya.
Amen.
Sasa vile tunaweka hapa ndugu à part.
Nga bwe tutadde wano babalaza bano.
Yes, mko à part. Yeah. Simuna kisi mko à part.
Temulaba nti muli awo.
Naibu à part muko ifo muheshimie.
Mulimu nti okuweebwagana ekitiibwa.
Mkeshe juu yayo.
Muwe ekitiibwa ku ekyo kye muli.
Haleluya. Ndio kaona kuta watumishi wa Mungu bana bapangaka yabo fasi.
Amen. Olaba nti abaweereza ba Katonda babatadde side emu.
Bale benye biko ndani ya huduma
Bali munda mu buweereza obumu.
banaheshimiwa. Ni kazi Mungu alibaita wafanye.
Bayawulibwa. Gwe mulimu Katonda gwe yabayita okukola.
Ni charge yenye Mungu alibaita wafanye.
Gwe mulimu Katonda gwe yabayita okukola.
Haleluya.
Amen.
Ule anaitwa muduma.
Y'oyo ayitibwa omuweereza.
Hiyo tunaita hiyo ni hali ya nabii wa pili.
Eyo ngeri eya nabbi owokubiri.
Na kwa hiyo kwa unabii
Kweyo engeri eya nabbi
inaomba tuwe makini sana.
kyetaaga tubeere n'amagezi.
Haleluya.
Amen.
Je crois tunaona hiyo hali yote ya unabii.
Okulaba engeri yonna y'obunabbi,
Na tuliongea juu ya kazi ya unabii, maana unabii.
okutegeera obunabbi,
Nafikiria tutaizungumzia nao kwa kidogo kwa siku ya leo.
tugenda kwogerako katono ku lunaku olwaleero.
Batusome 1 Corinthiens chapitre 14.
Bagenda tusobera Abakolinso ekisooka ensula ya 14,
Maana ya unabii.
amakulu ag'obunabbi.
Juu ya nini unabii? Pourquoi unabii?
Ku lwaki obunabbi?
Kazi ya unabii ndani ya maisha ya mtu.
Omulimu n'ensonga y'obunabbi mu bulamu bw'omuntu.
Wakorinto wa kwanza
Abakolinso ekisooka ensula ya 14
mstari wa 3.
olunyiriri lwa 3.
Anakuya kuwajenga,
Bujja kubazimba,
kuwaonya
okubawonya
na kuwafariji.
n'okubongezaamu amaanyi.
Haleluya.
Amen.
Unabii unakuja juu ya kuonya,
Obunabbi bujja kukuwonya,
kufariji
okuzzaamu amaanyi n'okubazimba.
na kujenga.
N'okubazimba.
Kujenga, kuonya na kufariji.
Okuzimba n'okubawonya n'okubazaamu amaanyi.
Ni kusema unabii
Kwe kugamba nti obunabbi
wakati mtu iko ndani ya shida,
Omuntu wabanga ali munda mu buzibu,
Wakati imani ya mtu iko inatingizika,
ng'okukkiriza kw'omuntu kulibuzaabuzibwa,
wakati imani ya mtu inatafuta rudi nyuma,
okukkiriza kw'omuntu kwagala kudda emabega,
wakati mtu anatafuta acha Mungu, wakati mtu anatafuta acha kumtumikia Mungu,
omuntu ayagala aleke Katonda, omuntu anoonya engeri gy'analekamu okuweereza Katonda.
Mungu anaweza tuma unabii
Katonda asobola okutuma obunabi
juu ikuye ijenge imani ya ule mtu.
kujje kuzimba okukkiriza kw'oyo omuntu.
Unabii unajenga imani yetu.
Obunabbi buzimba okukkiriza kwaffe.
Wakati tungali ndani ya dunia hii,
We tuba nga tukyali munda mu nsi muno,
dunia ya mashida, jua kama tungali karibu ya mashida.
ensi ey'ebizibu, tegeera nti tukyali wamu n'ebizibu.
Wakati ungali naishi ndani ya hii dunia ya mashida,
Ng'okyali mwene ensi ey'ebizibu ey'okubonaabona,
jua kama ungali karibu ya shida.
tegeera nti oli kumpi n'ebizibu.
Na shida inaweza kufikia
Ekizibu ekisobola okukutuukako
inakuvunja moyo.
kisobola okumenya omutima.
Shida inaweza kufikia inakumaliza nguvu.
Ekizibu ekisobola okutuukako kikumalamu amaanyi.
Shida inaweza kufikia inakurudisha nyuma.
Ekizibu ekisobola okutuukako kikuzza emabega.
Ila yale atakayokupa nguvu, yale atakayokusimamisha, yale atakayokupa moyo, yale atakayojenga yale alikuwa amekwisha bomoka,
Ekisobola okuwa amaanyi, esobola okuyimiriza, esobola okuwa amaanyi, esobola okuzimba ekyo ekibadde kibomose, bwe bunabbi.
ni unabii, ni sauti ya Mungu.
Ddoboozi lya Katonda.
Mungu anaweza leta sauti yake juu ya maisha yako.
Katonda asobola okuleeta ddoboozi lye ku lw'obulamu bwo.
Na ndio kwa maana tunaona Ayubu, maisha yake yote ilikwisha bomoka.
Ky'obola tulaba Yobu, obulamu bwe bwali nga bumenyese.
Ayubu alianza sema sema.
Ayubu atandise okwogerayogera nga abuze okukkiriza,
Ayubu alikosa imani. Ayubu alianza sema vyenye havistahili.
ayogera ebitasaanidde.
Kuna wakati mwanadamu unata ndani ya maombi yako unaanza omba vyenye havistahili.
Waliwo akaseera omwana w'omuntu ni munda mu kusabako ng'otandise okusaba ebisaasaanidde.
Unaona sawa vile Mungu anakuacha.
Olaba nga Katonda akulese,
Unaona sawa vile Mungu anakutupilia.
olaba nga Katonda akusudde,
Unaona sawa vile Mungu hakuwake.
olaba nga Katonda ataliiyo, olaba nga Katonda atawulira.
Unaona sawa vile Mungu hasiki yake. Ile itakayokupa tena nguvu ni wakati Mungu ataleta sauti yake.
Ekisobola okuwa amaanyi mu kaseera ddoboozi nga Katonda asa eddoboozi lye.
Mungu anaweza tuma sauti yake
Katonda asobola okusindika ddoboozi lye okuyita mu nabbi
kupitia nabii ili iweze kupatia nguvu.
kisobole okuwa amaanyi.
Utaona ndugu mpendwa, hata prophète Eli,
Olaba omwagalwa, niwaba polofiti Eriya,
grand prophète
polofiti nga w'amaanyi,
Eli Tishbiti, nabii wa bilima,
eri nabbi ow'ensozi,
alifika wakati moya
yatuuka mu kaseera akamu
anachukia dunia.
n'atandika okuwalana ensi.
Alifika wakati moya anaishiwa.
Yatuuka mu kaseera akamu n'aba ng'aweddeyo.
Alifika wakati moya anakimbia ndani ya pori, akakimbia wanadamu, akakimbia dunia hii, akakimbia magari, akakimbia manyumba ya wafalme, akakimbia mavazi, akasema niende nikufie ndani ya pori.
Yatuuka mu kaseera akamu n'atandika okudduka mu kibira, n'atandika okudduka abantu, n'atandika okudduka ensi, n'atandika okudduka emmotoka, n'atandika okudduka ennyumba z'abakabaka, n'atandika okudduka ebyambalo. Kangende nfiire eri mu kibira.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa nabii mkubwa.
Yali nabbi mukulu.
Mara ngapi mimi na wewe?
Mirundi emeka nze naawe?
Alikuwa na connection ya direct yeye na Mungu.
Yabeera ne connection ne Katonda. Connection ye ne Katonda.
Eli Tishbiti, Eli nabii wa bilima,
Eriya nabbi ow'ensozi
alikuwa anaomba moto ishuke na moto inashuka.
yali asaba omuliro ne guva mu ggulu ne guuka.
Eli nabii wa bilima alikuwa ananyamazisha mvula isinyeshe miaka 3 na haitanyesha.
Eriya nabbi w'ensozi n'agamba enkuba tegenda tonya myaka 3 n'etatonya.
Eli nabii wa bilima alikuwa na dimension ya kiroho ya juu.
Eriya nabbi w'ensozi yali nga alina omwoyo gwo waggulu.
Me ilifika wakati Eli
Yatuuka mu kaseera
ule mwenye mfalme alituma majeshi,
oyo kabaka yatuma amagye, mugende muleete Eriya.
mwende mulete Eli. Jeshi kafika mbele ya Eli.
Bwe n'atuuka amaaso ga Eriya, Eriya n'ayogera,
Eli akasema, kama niko mtumishi wa Mungu, moto ishuke na ibatetekeze.
wemanga ndi muweereza wa Katonda, omuliro gukke, gw'omuliro gubookye, n'omuliro ne guva mu ggulu ne gubookya.
Na moto ikashuka ikabatetekeza. Kulifika wakati Eli
Naye yatuuka akaseera Eriya
anakimbia
n'atandika okudduka.
mwanamke Jezabel.
Omukyala gwe bayita Yezaberi.
Jezabel alikuwa bibi ya mfalme Akabu.
Yezaberi yali mukyala wa kabaka Akabu.
Haleluya.
Amen.
Jezabel
Jezaberi yali
alisumbua Israeli.
yatawaanya nnyo Isirayiri,
Alitesa wanabii wote wa Mungu wa kweli.
yabonyaabonya bannabbi aba Katonda owa ddala.
Na Eli akakimbia.
Eriya n'atandika okudduka.
Nikusema Pale ukisoma ndani ya kitabu ya 1 Roi chapitre 5, 1 Roi chapitre 19
Kwe kugamba Bassekabaka ekisooka olunyiriri lwa 19, ensula ya 19, olunyiriri lwa ensula ya 17.
verset 7. Utakuta ube unaanza tu ku 1 Roi 19 unaanza shuka, utakuta historia ya Eli pale.
Otaza otandikira ku Bassekabaka ekisooka ensula ya 19 olunyiriri olusooka.
Me wakati Elia anakimbia,
Mu kaseera Eriya we yaddukira,
Elia anakosa tumaini.
Eriya n'abulwa okukkiriza.
Mu verset 7 Biblia inasema Mungu akamtumia neno, akamwambia Eli, lamuka, ukule, ukunwe, kwani safari ingali mrefu.
Mu lunyiriri olw'omusanvu Bayibuli egamba Katonda n'amusindikira ekigambo n'agamba Eriya, zukuka olye onywe, ku lwaki olugendo lukyali luwanvu.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema Eli, take ungali ndani ya dunia hii, usikate tumaini.
Kwe kugamba Eriya, akaseera koli munda mu nsi muno totala kubuusabuusa.
Eli, take ungali ndani ya dunia hii, usiogope.
Eriya, ng'okyali munda mu nsi muno totya.
Eli, take ungali ndani ya dunia hii, shida hazitaisha.
Eriya, ng'okyali munda mu nsi muno ebizibu bigenda kuggwa.
Weye kya kufanya, kula, kunwa, shimama na usonge mbele.
Ekyokukola, lya, nywa, yimirira, otambule ng'ogenda mu maaso.
Acha niambie mtu mmoja anayekuwa na shida asubuhi ya leo, shida isikuikalishe, shida isikulalishe, shida isikuue, shida isikukate tumaini.
Leka ngambe omuntu omu abadde n'ebizibu ku makya ga leero, ebizibu tebikutuuza, ebizibu tebikutuuza, ebizibu tebigenda kutta, ebizibu tebitakukkirizaako.
Wewe shimama, wewe kula, wewe kunwa, shimama na uendelee.
Yimirira, lya, nywa, yimirira,
Maisha yako iendelee, maisha yako iendelee, maisha yako haishie kwenye shida yako iko.
obulamu bwo bugende mu maaso, obulamu bwo bugende mu maaso, obulamu bwo tebigenda kuggwa ebizibu bwe biri, ebizibu bigenda kuggwawo, obulamu bwo bujjasigala bugenda mu maaso.
Shida yako itapita na maisha yako itaendelea. Ile yenye iko na kulilisha leo itapita na maisha yako itaendelea.
Ebyo ebikukabya leero bigenda kuggwawo, naye obulamu bwo bujjasigala bugenda mu maaso.
Wewe simama, kula, kunwa na uendelee.
Yimirira, lya, nywa, ogende mu maaso. Amen.
Tutakula nini?
Tugenda kulya ki?
Tutakunwa nini?
Tugenda nywa ki?
Ndio shida kubwa pale.
Kye kizibu ekinene awo.
Utakula nini?
Ogenda kulya ki?
Utakunwa nini?
Ogenda nywa ki?
Yesu akaona Wayuda
Yesu yalaba Abayudaaya bamugoberera bagende naye.
wiko wanamfuata, waende naye. Kwani sisi wote hapa tunapenda twende na Yesu.
Ku lwaki ffenna ano twagala tugende ne Yesu?
Baganda banaimba tambora tambora Yesu tambora tukurabe.
Abaganda bayimba, Abaganda bayimba tambula tambula Yesu tambula tukulabe,
Oh, tambora tambora Mukama tambora tukulabe.
tambula tambula Mukama tambula tukulabe.
Wakati Mungu iko atembea na uko na ule Mungu uko natembea naye, maisha yako uko natembea, uko unasonga mbele, uko naenda kufikia yale Mungu alipangaka juu ya maisha yako.
Katonda ng'atambula, ng'olina ne Katonda oyo otambula naye, obulamu obuti kutambula, oyongera mu maaso, ogenda kutuuka Katonda bye yateeka ku bulamu bwo.
Na Wayuda walipenda watembee na Yesu.
Abayudaaya baagala batambule ne Yesu, bwe baali nga bamugoberera, Yesu n'abakyukira n'ababuuza, oyo agenda okulya n'ali agenda okunywa omubiri gwange n'omusaayi gwange
Na wakati Wayuda walikuwa wanamfuata Yesu, Yesu akawageukia akawaambia, mwenye hata kula na mwenye hata kunwa mwili wangu na damu yangu hataingia ndani ya ufalme wa mbingu.
yagenda oyingira ku bwakabaka obutaggwaawo. Amen.
Tutakula nini kusudi tuende tutembee na Yesu?
Tugenda lya ki? Tutambule ne Yesu.
Tutakula nini kusudi tutembee na Yesu?
Tugenda lya ki? Tusobole otambula ne Yesu.
Tutakula nini kusudi tukue karibu ya Yesu?
Tugenda lya ki? Tusobole okutambula ne Yesu.
Tutakula nini?
Tugenda lya ki?
Tutakula, ndugu mpendwa, yale yanayokuwa maandiko ya wanabii.
Tugenda kulya ebyo ebyawandiika eby'obunnabbi, kubanga munda mwaffe muzimbiddwa,
Kwani imani yetu inajengwa kwa mafundisho ya wanabii.
kubanga ffe twazimba ku musingi ogw'abannabbi. Amen.
Kati tunaamini mafundisho ya wanabii.
Bwe tukkiriza ebyawandiiko eby'obunnabbi, owooluganda, okukkiriza kwaffe
Bien-aimé, imani yetu haijengwe kwa unabii.
tekuzimbibwa ku bunnabbi.
Imani yetu haijengwe kwa unabii, ila imani yetu inajengwa kwa mafundisho ya wanabii.
Okukkiriza kwaffe tekuzimbibwa ku bunnabbi. Okukkiriza kwaffe kuzimbibwa ku kuyigiriza okw'abannabbi.
Na yale inayokuwa mafundisho ya wanabii ndiyo inayokuwa Biblia, kitabu ya unabii.
Okwo okusomesa okw'abannabbi kuli munda mu Bayibuli, ekitabo eky'obunnabbi.
Ndio kwa Biblia inasema imani yetu inajengwa kwa mafundisho ya wanabii na wa mitume.
Ky'ova olaba twazimbibwa ku musingi ogw'abannabbi n'abatume.
Kula neno la Mungu.
Olye ekigambo kya Katonda.
Heshimu neno la Mungu.
Wa ekigambo kya Katonda ekitiibwa.
Kubali neno la Mungu.
Kkiriza ekigambo kye.
Tembea ndani ya neno la Mungu.
Beera mu kigambo kya Katonda.
Na neno la Mungu litakupa nguvu.
Ekigambo kya Katonda kigenda kuwa amaanyi.
Litakupa nguvu.
Kigenda kuwa amaanyi.
Hautakata tumaini.
Togenda kusala kukkiriza.
Wakati ungali naaminia hii neno, hauwezi kata tumaini.
Bw'obanga okyakkiriza ekigambo, togenda kuggwamu maanyi.
Wakati ungali naaminia hii neno, hauwezi kosa nguvu.
Ng'oli ekyali munda mu kigambo, togenda wulwa amaanyi.
Maisha yako hayezi bomoka.
Obulamu tebugenda amenyeka.
Maisha yako hayezi haribika.
Obulamu tebusobola kwonooneka ng'okyakkiriza ekigambo kino, ekigambo eky'abannabbi.
Wakati ungali naamini neno, hii inakuwa neno ya wanabii,
Amen.
neno ya mafundisho ya wanabii.
Ekigambo eky'okusomesebwa kw'abannabbi. Amen.
Unabii inakuwa nguvu kujenga maisha yetu.
Obunabbi bujja kutuwa amaanyi okuzimba obulamu bwaffe.
Donc inatufortifie,
Butwongeremu amaanyi.
inatupa nguvu.
Butwongeramu amaanyi.
Amka ushimame, ukule na ukunywe.
Oba oyimiridde, olye era onywe.
Ila shida leo, na ndio kwa maana unaona udhaifu uko ndani ya maisha ya Ukristo.
Obuzibu leero olaba obunafu buli munda mu Bakristaayo.
Ndio kwa maana unaona imani zinavunjika.
Ky'oba olaba kukkiriza kumenyeka.
Ndio kwa maana unaona watu hawaendelei.
Olaba abantu tebagenda mu maaso.
Kwa nini?
Ku lwaki?
Kwani watu hawakule na watu hawakunywe.
Kubanga abantu tebalya, tebanywa.
Tunakatala kula na kukunwa
Mugaanye okulya n'okunywa,
na tunalala fasi moya.
naye nga tubeera mu kifo kyekimu.
Na wakati unalala fasi moya, ndio nabii sasa wa uongo anakuya.
Bwe tuba nga twebase mu kifo kyekimu, awo nabbi w'obulimba wajjira n'agamba obunabbi bw'obulimba obugenda okuzuukusa, ate bigenda kusuula mu kinnya.
Anakuambia unabii wa uongo. Ile itakuamsha na itenda kukuangusha mshimo. Shangilia neno la Mungu.
Kubirako ekigambo kya Katonda mu ngalo.
Mungu abariki neno lake. Na mama, Mungu akubariki.
Mukama awe omukisa ekigambo kye. Maama, Mukama akuwe omukisa.
Mungu abariki neno lake.
Mukama awe omukisa ekigambo kye.
Na Mungu akubariki unaisikia.
We akuwa omukisa gw'awulidde.
Tunaendelea katika mafundisho yetu kuhusu unabii.
Tugenda mu maaso n'akusomesebwa kwaffe okw'obunabbi kuno.
Acha nikwambie,
Kankubuulire
unabii,
obunabbi,
neno la Mungu
ekigambo kya Katonda
inajenga maisha yetu.
kizimba obulamu bwaffe.
Sema asante kwa yale Mungu anazungumza na wewe asubuhi ya leo.
Gamba weebale Katonda by'ayogeddeko naawe.
Ambia Mungu, acha imani yangu ijengwe katika mafundisho ya nabii.
Gamba Katonda, leka okukkiriza kwange kuzimbibwe kusomesebwa kuno.
Imani yangu isijengwe kwa unabii,
Okukkiriza kwange kugaane kuzimbibwa ku lw'obunabbi.
ijengwe kwa mafundisho ya wanabii.
Leka kuzimbibwe olw'okusomesebwa okw'abannabbi.
Unabii unipe nguvu.
Obunabbi bumpe amaanyi.
Unabii ujenge maisha yangu ya kiroho.
Obunabbi buzimbe okukkiriza kwange okw'omwoyo.
Mafundisho ya wanabii ijenge maisha yangu ya kiroho.
Okusomesebwa okw'abannabbi kuzimbe obulamu bwange obw'omwoyo,
Nisibomoke
bugaane kumenyeka mu linnya lya Yesu.
kwa jina la Yesu.